Allahu Akbar, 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 la
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Allahu akbar, Allahu akbar.
ilaha illa Allah, Allahu
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
Allahu akbar walillahi alhamd.
الله أكبر ولله الحمد.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
La
لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar,
أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar.
الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Anusra TV la kadhalika watazamaji wa Raisa TV. Moja kwa moja kutoka Kibenga, tayari khatibu ambaye ndiye atakayeshughulikia na atakayesimamia sala ya Eid siku ya leo na khutba baada ya sala ameshawasili katika viwanja hivi vya Kibenga. Kama nilivyokuambieni, tulikuwa naye pia kadhalika Shekhe Ali Sompo, pia vile vile yuko Shekhe Musa Kara, ambaye wote ni miongoni mwa mashehe zetu, walimu zetu, wazee wetu. Kwa hivyo tayari tunaye khatibu wetu siku ya leo ambaye ni Saidi Ali maarufu kama Baba Idi, ambaye tayari ameshawasili katika maeneo haya. Sisi ni kumkaribisha. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, nadhani tayari ndio mmekuja kukamilisha kile ambacho mmeweza kuagizwa sawa na orodha ambayo tumeifuatilia ya wale watakaoswalisha laidi katika viwanja mbalimbali. Tunategemea kwamba ndio mmekuja kwa sababu tumeona mmeandikwa kuswalisha hapa Kibenga.
Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutufikisha katika siku tukufu hii ya leo. Kadhalika tunazitaka ziada na rahma na amani zimfikie kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kwa kweli kama ulivyosema, tumewasili sawa na ratiba tuliyopewa, sawa na mwongozo tulioagizwa na uongozi wetu insha Allahu taala, na hakuna lingine linalobakia. Tunasubiri muda uenee insha Allah ili tuweze kusimamisha sala tukufu ya Idi.
Naam, insha Allah, kwa kweli Allah aweze kuwahifadhi na aweze kuwabariki. Na vipi mmejiandaa kwa kiasi gani shekhe wetu?
Alhamdulillah, kuhusikana na khutba maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Kwa sababu malengo ya khutba yatazungukia katika nukta kama tatu. Nukta ya kwanza tutaongelea kuhusikana na umoja na mapenzi baina yetu. Kisha nukta ya pili insha Allahu taala tutagusia kuhusu umuhimu wa siku hii ya leo na thawabu anazopata mwanadamu pindi anapojitolea kichinjwa chake na akatanguliza kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika na kwa kumalizia tutagusia pointi ambayo kuwakumbusha waumini ambao walijaliwa vichinjwa wasiendi kinyume na shuruti ambazo tulipewa na uongozi wetu, serikali yetu, kwa sababu kwenda kinyume na amri ambayo tuliamrishwa na uongozi ni kwenda kinyume na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, tunashukuru sana Shekhe, na pia tunakutakia Allah aweze kukuwekea wepesi katika kuiongoza ibada ya leo na hutuba ya leo insha Allah.
Naam, nami pia ninashukuru na kadhalika ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni nguvu hichi chombo cha An-Nusra TV kiweze kuendelea na kidumu imara kwa kuweza kuzagaza dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kote ulimwenguni.
Amina, amina, amina insha Allah. Huyo ni Shekhe Saidi Ali ambaye ndiye maarufu kama Baba Idi. Kama tulivyokuwa hadithia mtazamaji wa An-Nusra TV, yeye ndiye ambaye ameteuliwa na uongozi wa Kiislamu nchini Burundi COMIBU kuweza kuongoza sala na hutuba ya Eid hapa katika uwanja wa Kibenga. Tayari amewasili na yupo tayari kabisa. Ni muda punde tu atakuwa amekaribishwa kuweza kufika katika maeneo ya kuongoza sala na baada ya sala kufuata hutuba ambayo itakuwa inaendelea hapa katika uwanja huu wa Kibenga. Usiwe mbali na kamera zetu, endelea kutufuata, utapata mengi sana. Na baada ya hapa tutakuwa na mazungumzo na mashehe zetu na wengine waumini wa kawaida ambao wamewasili hapa katika viwanja hivi vya Kibenga. Mwenyezi Mungu aendelee kutuhifadhi inshallah na atupe kheri na baraka za siku kama hii ya leo. Nikikukumbusha tusisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kunako TV yako. Wabillahi tawfiq. Tuko pamoja inshallah, tunaendelea pamoja.
Na mashallah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, kama ulivyosikia shekhe wetu Musa Pedaya ala mhifadhi alikuwa na hoji shekhe wetu ambaye atakuwa khatibu leo hapa Kibenga, ambaye jina maarufu Idi Baba. Allah pia wahifadhi wote. Bila shaka ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nurul Islam, hapa tumetembelea Kibenga katika uwanja wa mpira hapa. Lengo na madhumuni tu ni kuja kurekodi vipindi vyetu ambavyo mashallah tunadumu navyo, ambavyo mashallah vinarushwa maswali na majibu. Kuna vipindi vya mashallah vya shahada na mashehe mbalimbali. Kwa hivyo bila kusahau tu kusubscribe na hivyo hivyo kushare na kulinki ili uendelee kuboresha mashallah, upate ilmu mbalimbali. Mimi ndugu yenu katika imani Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Moja kwa moja tu inshallah tutaingia katika
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Maeneo kama haya kama mnavyoona moja kwa moja shekhe ameshuka gari lake ili lenye alama au lenye namba K8394A, ambapo ni Burundi pale K8394, gari hili aina ya Benz kabisa. Shekhe tayari ameshuka kutoka katika gari lake na hivi sasa moja kwa moja anaelekea katika kwenda kuanzisha sala pamoja na khutba ya Eid. Tunamshindikiza na kamera zetu mpaka katika nafasi ambayo ameandaliwa kwa kuweza kufika pale na kuongoza sala pamoja na hutuba, kuweza kusubiria akibaki amesimama ili swala iweze kuswaliwa pamoja na hutuba ya laidi ifuatie baada yake. Na vijana ambao wanatoa takbira kama mnavyosikia wanamalizia na wanafunga kabisa takbira kwa kuikamilisha ili watu tuweze kufanya nini? Watu tuweze kuswali. Basi moja kwa moja acha tutoe nafasi kwa ajili ya swala hii kuanza. Kama mnavyojua swala ndio inaanza, alafu hutuba inakuja baada ya swala. Tofauti na siku ya Ijumaa ambapo kunaanza hutuba alafu sala inakuja baadaye. Inshallah tuko naye moja kwa moja hapa katika viwanja vya Kibenga.
Allahu Akbar.